Hapa jijini Dar es Salaam, Mamlaka ya Mapato nchini imetoa msaada kwa Jeshi la Magereza kontena tatu za furniture ili kusaidia pale ambapo Jeshi la Magereza limepungukiwa, na vifaa hivyo vimepokelewa na kamishna mwandamizi, kama vile ambavyo anasimulia taarifa hii mwenzetu Esterbella Malisa.
Niko katika bandari kavu iliyopo hapa jijini Dar es Salaam ambayo inajulikana kama Ami, ambapo leo jeshi la magereza limefika hapa kukabidhiwa furniture ama vifaa vya ndani ikiwemo meza, vitanda na makabati kutoka TRA. Na hapa tuko na mwakilishi wa TRA ambaye atatueleza vifaa hivyo ni vifaa gani na kwa nini wamewagaia hawa jeshi la magereza hapa nchini Tanzania. Karibu.
Asante, majina yangu ni Charity Kweka, ndio msimamizi wa ICD hii kwa upande wa TRA. Kwa niaba ya kamishna wa Customs, vifaa hivi vimegaiwa kwa jeshi la magereza kwa ajili ya kuwasaidia kwenye operation mbalimbali za magereza kama hospitali za magereza na ofisi zao na wafungwa vile vile, kwa ajili ya kama sehemu ya kulisaidia serikali yetu kuendeleza shughuli zake ziweze kwenda vizuri. Asante.
Hivi vifaa ni mmevinunua ama ni baada ya kubaki kutoka kwa wateja?
Asante. Bidhaa hizi za furniture zimebaki hazijagombolewa na waliozileta, kwa hiyo zimebaki bandarini, na kwa mamlaka ya alionayo kamishna wa Customs, kwa mujibu wa sheria ya Afrika Mashariki, ana uwezo na ana mamlaka ya kugawa kontena hizi kwa jeshi au kwa taasisi nyingine yoyote kadri atakavyoona inafaa.
Kwa upande wa jeshi sasa, mmepokeaje vifaa hivi na vitaenda kuwasaidia vipi katika shughuli zenu?
Kama nilivyojitambulisha ni Senior Assistant Commissioner Luhende Makwaia, mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam, na kwa hapa nimemwakilisha mkuu wa jeshi la magereza Afande Mzee Ramadhani Nyamka. Kwa kweli nitamke tu kwamba tumevipokea vifaa hivi kwa furaha kubwa, kwa maana kwamba ni msaada muhimu sana kwetu sisi na umekuja kwa wakati mwafaka, kwani tunao uhitaji mkubwa wa vifaa kama hivi. Na si vifaa hivi tu, pia kama nilivyosema awali kwamba tunahitaji pia kwa yeyote mdau ambaye anaweza akatupatia misaada mingine zaidi, basi tunaihitaji. Mfano, tuna uhitaji wa vyombo vya usafiri, tunahitaji computers, na hizi zote ni vifaa ambavyo vinahitajika sana kwa utekelezaji wa majukumu yetu. Na nichukue nafasi hii kuishukuru sana Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa msaada huu ambao wametupatia.
Na hayo ndio yalikuwa makabidhiano hapa baina ya jeshi la magereza pamoja na TRA kutoka kutoa vifaa hivi ambavyo vimeelezwa kwao ni muhimu sana, na wanaomba basi wadau wengine waendelee kuwashika mkono, kwani uhitaji ni mkubwa na wao wenyewe hawataweza, lakini vile vile serikali na yenyewe kwa ujumla peke yake haiwezi kufanya mambo yote. Esterbella Malisa, Azam News, Dar es Salaam.